Smile.
Watoto wa mjambo? Marhaba, walimu kule, habari za asubuhi. Basi jamani, karibuni sana katika hafla hii ambayo iko mahususi kwa ajili ya kuwasaidia vijana wetu wale 15 ambao kwa namna moja ama nyingine naweza kusema kwamba wanatoka katika mazingira magumu. Naweza kusema kwamba ni wale ambao yatima ambao wanahitaji pia msaada kupitia jamii mbalimbali, asasi mbalimbali. Na leo nafikiri tumetembelewa na dada yetu Fiona Barreto ambaye yeye kwa namna moja ama nyingine tumeshakuwa naye toka 2014 kwa ajili ya kuwasaidia watoto wanaotoka katika mazingira magumu. Tulikuwa naye 2014 akawasaidia, lakini bado hajachoka, anaendelea kuwapa support za kielimu. Alishawasaidia mambo mengi, kwa mfano daftari, kalamu, nafikiri begi ambazo ni tija kubwa katika masuala mazima ya kitaaluma. Kwa bado hajachoka, anaona pia afike tena kwa ajili ya kuwapa support ili aendelee kuwajenga vizuri kitaaluma, na anaweza kusema kwamba msaada wake umekuwa chachu kwa ajili ya maendeleo ya watoto wetu kitaaluma na kuwafanya wawe kama sehemu ya watoto ambao wanapata support kwa wazazi wao wote.
Habari za kazi.
Kwa hivyo naweza kusema kwamba amesaidia sana au anasaidia sana katika eneo hili la watoto wa mahitaji ya namna hii. Kwa namna moja ama nyingine, mimi nipende kumshukuru sana kwa misaada hii ambayo ameilenga kwa watoto wa mahitaji maalum kama hawa, ambao naweza kusema kwamba bila jamii, bila asasi kuwa karibu nao, wanaweza wakapoteza ndoto zao za kielimu, kwa sababu elimu pia inahitaji gharama, aidha kwa mzazi kwa ajili ya sapoti mbalimbali, lakini pia shule nayo inahitaji kutengeneza mazingira ambayo yenyewe yako kigharama kwa ajili ya kuwasaidia watoto kuweza kupata yale mahitaji yao ya msingi. Gharama hizo zinaweza kuwa kwa mfano vifaa vya kufundishia kwa upande wa shule, ya vifaa vya kufundishia, lakini vile vile mazingira mazuri ambayo watoto wanaweza kuyatumia kwa ajili ya kujifunzia na kufundishiwa, mfano kama madarasa, kuweza kupata madawati na vifaa vingine vya kufundishia kama nilivyokuwa nimesema. Sasa kwa upande wa madawati, serikali yetu ya awamu ya tano imeshaanza kulishughulikia swala la madawati na majengo kwa ujumla. Tena bahati nzuri sisi kama Tuangoma, wana Tuangoma tayari tumeshapata madawati kutoka serikali kuu ambayo kwa namna moja ama nyingine yanalenga katika kutatua tatizo la watoto kukaa chini. Na kama tunavyoona hapa tulipo ni sehemu ambayo tayari imeshaanza kusema kwamba inaendelea na mkakati wa kutatua tatizo la watoto kukaa chini. Hapa tunaona tumeshapata hayo madawati na watoto wetu wameshapata fursa kubwa ya kukaa kwenye madawati. Kwa hiyo naweza kusema kwamba hiyo ni sehemu mojawapo moja kwa moja mahitaji yao kama uniform, madaftari, masuala ya chakula na kadhalika. Sasa kama unavyoona ambao tayari ameshajikita na sisi kuwasaidia watoto wa namna hii, ameshaanza nazo. Kwa hiyo watoto hao wamepata support hiyo kama tunavyoona hapa. Mwisho nipende tu kutoa shukrani zangu za dhati kwa dada yetu Fiona pamoja na JP.
JP.
Yes.
Sad.
JP.
Yeah, thank you.
Sad.
Sad
University of Dar es Salaam.
Ya wanafunzi wa University of Dar es Salaam. Yes.
Elizabeth.
Wanafunzi wa University of Dar es Salaam. Elizabeth, yes, good.
Neema.
Neema.
Sudi.
Sudi, very good. Kwa kweli tunashukuru sana kwa na Jones. Tunashukuru sana kwa support yenu kwa ajili ya naweza kusema wadogo zenu ambao wanatoka kwenye mazingira hayo niliyoyataja, ambayo yanahitaji kweli sapoti kubwa katika kuwajenga kitaaluma na wao baadaye watimize zile ndoto zao kama nyinyi labda mlivyokuwa sasa. Naweza kusema kwamba ndoto zenu zinaweza kuwa zinakaribia, kwa sababu ukishafika level ya university walau unaweza kusema kwamba sasa ndoto zinaweza unaweza kuzifikia. Basi kwa hayo niliyosema, nipende kuwashukuru. Mungu awajalie, awaongezee hapa mlipoanzia, muongezewe zaidi na zaidi, ili muweze kuwasaidia zaidi watoto wa kundi hili hapa. Baada ya kusema hayo, niseme tu niwashukuru, lakini pia niwashukuru pia wazazi au walezi watoto hawa ambao wanaendelea nao kuwasaidia. Niseme tu muendelee kuwasaidia ili kesho na kesho kutwa watoto hawa wawe nguzo kubwa ya taifa letu, msaada mkubwa kwenye taifa letu, kwa sababu tukiwaacha maana yake ni kwamba tunawapotezea ndoto zao. Walimu wa kuwa nao karibu, kutambua mahitaji yao au hali zao, waweze kuendelea kuwasaidia ili waweze kufaulu kufika mbali, kutimiza zile ndoto zao. Basi baada ya kusema hayo, nishukuru tena na niwakaribishe tena kuzungumza mawili matatu. Karibu.
Asante. Jamani, habari za asubuhi. Marhaba. Kwa niaba ya mtaa wa Toangoma nichukue fursa hii nimshukuru Mungu kwanza kwa kutufikisha leo hapa salama, lakini pia nipeleke pongezi za dhati kabisa kwa ndugu zetu hawa, hasa akiwa dada yetu huyu tumetoka nayo mbali kweli. Miongoni mwa mambo ambayo yametusaidia kwenye shule yetu ya msingi pamoja na kompyuta, vifaa mbalimbali, lakini leo ametuletea ugeni mkubwa kabisa. Kwa hiyo ni wakupongezeni kwa kuona tatizo tulikuwa nalo mnalifanyia kazi. Lakini niseme mengi kwa sababu mengi amesema mwalimu. Niwashukuru tu, lakini niseme lisiwe ile mwisho hili, tujitahidi ili kuona vijana hawa sasa na wao wanapata hatua kubwa ya kimaendeleo. Wamalize shule ya msingi, waende sekondari, lakini pia waende chuo. Baadaye tuseme watoto hawa tuliwasaidia ili kufikisha mahitaji yao kwa hali ya juu kabisa. Niwapongeze sana, pia nikupongeze dadangu. Siku moja nadhani wiki kama mbili zilizopita ulinipigia simu ukaniuliza mwenyekiti uko wapi? Nikajua kweli dada bado ana ushirikiano na eneo la Toangoma. Nikupongeze sana. Basi niseme kwa haya machache, niwashukuru sana wazazi kwa kujitokeza, pia walimu kwa kujua mahitaji ya watoto, kwa sababu nyinyi ndio mnakaa nao watoto hao, lakini mmewachambua mkaona hawa inawezekana wapate msaada ili wapate maendeleo. Nakushukuruni sana, asanteni sana.
Asante mwenyekiti. Mwenyekiti hoye! Toangoma hoye! Temeke hoye! Mwalimu mkuu hoye! Wazazi hoye! Wanafunzi hoye! Walimu hoye! JP hoye! Saad hoye! Watoto wa Saad hoye! Neema hoye! Elizabeth hoye! Sudi hoye! Bahari Rotary hoye! Ndio hao ndio wametufadhili leo. Yaani hao ndio wametoka Dar es Salaam na wanataka kujiunga na mimi African Malaika ili kutusaidia hawa watoto yatima. Tutawasaidia hawa wengine pia ambao wana shida, lakini tumeona hawa wa kwanza ndio yani wana shida halisi kuliko hawa wengine. Swahili yangu sio nzuri sana, nimetoka Tanzania miaka 20 sasa, lakini nimeenda shule hapa hapa Upanga, Dar es Salaam. Nimezaliwa hapa Aga Khan Hospital, alafu nikaenda Upanga School, Nikatoka tukaenda Arusha, Arusha School, Arusha Meru, nikaenda jeshini Oljoro JKT. Ndio hapo nimetoka nimeenda university huko Kenya, alafu America. Ndio nimesema yani roho yangu napenda watoto. Siku moja nimetembelea hapa, nimekuja tu, sijui mwalimu gani hayuko hapo leo, lakini nimemwona, nikamwambia nataka kumuona na mwalimu mkuu. Nikaona sola, nikafurahi kwa sababu na project kubwa ya sola ambao tutaiunga na hizi tablet tutawapa leo. Tunaiunga alafu unapata vitabu kwa hiyo tablet. Sasa yani hamna haja ya kununua vitabu, sio nasema usinunue. Lakini kwa mwezi unaweza toa 200, shilingi 200 tu. Kama huna uwezo wa kununua hiyo vitabu, unatoa kwa Vodacom au kwa Tigo Pesa. Kwa mwezi unapewa vitabu, ina maswali, ina vitabu vyote kutoka darasa la kwanza mpaka form 4. Nataka yani, nimefurahi sana, mwalimu mkuu ameniambia matokeo yenu mwaka huu ilikuwa
Watoto waliofaulu 117.
117, 117 passed from last year, from 60% to 80%, asilimia 80. Nimefurahi, nimetoa kitabu moja. I only gave them one book, which was just a revision book. But today, leo nawapa vitabu toka darasa la kwanza mpaka form 1. Au darasa la saba watapata hiyo form 1 English ili waweze. Yaani mimi wakati nilikuwa ndogo mama alikuwa ananiambia, hata mimi sio mtoto yatima, lakini babangu alifariki wakati mimi na miaka 18 wakati nienda jeshini. Kwa hivyo mimi najua uchungu ya hawa watoto. Sio kwamba yani mmekuwa tajiri, hata hawa wamepata shida. Yaani lakini nimewaleta watoto hao, yani waone watoto ambao wanapata shida. Mama alikuwa anasema lazima uwe nyota, uwe star. Yaani uone mwalimu wako. Mwalimu wako ni kama mzazi wako. Unaona anakuchapa lakini hakuchapi kwa nia mbaya. Lakini wewe ufanye uwezo wako. Na wewe pia usicheze cheze, unasoma, unapenda kusoma, uwe nyota, uwe star. Alafu ukiwa star unakuwa na ndoto, unakuwa na ndoto nzuri. Huyu baba ni ofisa wa corporate office ya benki. Huyo baba mwingine ni advocate. Hao wanaenda chuo kikuu, wanataka kuwa engineer, mwalimu mkuu. Lazima uwe na ndoto, lazima una dream. You dream something big. Umeelewa? Si unaelewa English? Au? Hey, hello. Unataka yani uwe success looks like me. Success looks like yeah. Unataka yeye anaendesha gari kubwa, anavaa, umeona? Anakufadhili wewe leo, kesho na wewe unafadhili hao watoto ya ndugu zenu au nini. Umeona? Leo tunakufadhili wewe, siku nyingine unakuja unafadhili watoto wengine ambao wenye shida. Umeelewa? Hata hao wenzetu wana wapi Chanika, wana watoto yatima huko Chanika. Lakini sisi tumeamua kuja vijijini. Najua huko Dar es Salaam watu wana njaa, lakini sisi tunataka kuona na nyie ufaulu. Sasa mwakani tukija tunafanya mashindano. Umeelewa? Tunafanya mashindano na nani? Chanika. Sisi tunataka kuja Temeke, wow. Umesikia? Kwa ngoma, wow. Tuwapite hawa watu wa bahari na hawa, tuje kwanza. Tutaleta mpira, tutacheza table tennis, tuwafundisha. They have a badminton bat, but somebody gave them. Tutawafundisha kila kitu, tutakuwa na mashindano, alafu tutapambana na hao. Umesikia? Utafanya hiyo? Utasoma vizuri? Nione unakuja kwanza sasa. Unakuja? Alafu na heshima walimu. Labda wewe niye wengine wanataka kuwa walimu. Hawakupigi kwa nia mbaya. Kweli hata sisi tumepita hivi hivi. Hata tumepita jeshini walimu wote. Kama usipofanya homework yako lazima akupige. Na wazazi wakufuatilie. Umwambie wazazi bana mimi na shida. Njoo soma hapa. Mwombe mwalimu mkuu, mwambie na shida, atakuja kwetu. Tutasema okay, unataka yani vitabu sawa, tutakuletea vitabu. Unataka yani tafunio au chakula. Tumesha andaa kuna vikao fulani wanataka kutoa chakula kila mwezi. Kwa hivyo utapewa begi na mchele, karibu niseme wali. Mchele na kitu vile na matafunio kila mwezi. Tutaanza kila mwezi, baadaye tutaanza kila wiki. Alafu tutaanza hiyo kikundi ingine ya watoto ambao wana shida. Asanteni. Niseme tu kidogo kwa Kiingereza kwa sababu wenzangu labda.
I just told them in order to achieve in today's world, they had to be stars and to be a shining star, a star like the teachers. The teachers are not there to punish them or what. They're their fathers and their mothers. They need to learn from them because they will bring their star and into their dreams. And their dreams is to become a corporate officer, to become an advocate, or to become an engineer like my friends from the university. Those are their dreams. And in order to have their dream, they have to look at a role model to become success looks like me. So that was what I wanted to say. So now, sasa hivi nitawakaribisha hawa ambao wamefadhili hizi begi na hizi vitu. Sijui kama wanaweza kuongea, wakiongea Kiingereza nitatafsiri. Rotary.
Okay, well, thank you very much. You have to translate.
Anasema asante, anashukuru.
I promise to make my speech shorter than everyone else's.
Anasema yani hotuba yake itakuwa fupi kuliko sisi.
So thank you very much to the school here, to the principal and to the village chief, to Rotary Club of Amherst from Buffalo, New York, and to our friends in Kawanza, the University of Dar es Salaam. This is important. It shows Rotary working together from Buffalo, from here in Dar es Salaam and the university to help our fellow citizens here in Tanzania. It's fundamentally important that we want to make sure that we achieve the vision of what success is like, and we want to make sure that all of us are working together to help you, to help Tanzania become a strong and prosperous country. So thank you to Rotary, thank you to the school, and thank you for all of you coming to spend time with us this morning.
Anasema yani anashukuru yani mwalimu mkuu na nie. Anasema yani ndoto zenu ifike, yani anashukuru kwamba yani nie umetupokea hawa watu ni toka Bahari Rotary, ni kikundi ambao wanasaidia dunia nzima. Mimi toka New York, Buffalo, New York. Ni mwenyeji wa hapa lakini na nimeolewa huko, yani nakaa huko, lakini natembelea nie toka mbali, nimeleta hizi vitu. And sasa yeye anasema yani tufanye pamoja, lazima tujiunga pamoja. Tunakuja hapa, tunaona shida zenu, tunaenda huko mjini, tunawaambia wenzetu tukusanye hizo pesa au yani hizo kufadhili nie madawati nini, shida yoyote. Ndio kazi wanachofanya hao. Hao wenzetu pia wametoka University wa Dar es Salaam, watapongeza. Kwa hiyo tumshukuru nani Saad na mwenzake JP.
And one more thing. So, you talked about the tablets.
Yeah. Hii tablets imetoka Buffalo, New York. Ni kwa wanafunzi wote, walimu watapewa.
Yeah.
Ni 15, watakwenda darasani, watachajia, yani ni kawaida charge. Wanaweza kusoma kitabu kwa bure. So sio lazima ulipe, yani kila mtu mwalimu anapeleka darasani, kila mtu anapewa. Ni njia mpya ya kusoma siku hizi, kwa sababu najua siku hizi teknolojia ime advance, imekuwa mbele.
You should all look for two things about Buffalo. One, it has Niagara Falls, and two, it has a lot of snow.
Anasema Buffalo, anasema kwetu wapi tunaishi, tuna hiyo maji falls, waterfalls, maporomoko ya maji ni dunia nzima, ni kati ya saba dunia nzima. Kilimanjaro, kati ya Kilimanjaro hiyo nini, seven wonders of the world. Kilimanjaro ipo ndani, hii Niagara Falls ipo ndani, poromoko. Mimi ndio nakaa kwenye hiyo karibu, ndio maana napenda hii point. Alafu hiyo ingine tunapata barafu sana. Nie una bahati unaishi kwenye jua.
Lots of barafu.
Sisi tunapata barafu mpaka hapa. Kuna siku zingine mpaka nichukue beleshi nitoe hiyo barafu mwenyewe. Mimi sina Juma Abdalla au nani hapa kwenye nyumba. Natoa yani nasafisha gari yangu. Tunaenda saa ngapi kazini? Saa 12. Hamna kazi ya kusema sitaenda kazini. No, ndio maana nie fanyeni bidii. Sio mwalimu tu awafundishe, hata wewe nenda nyumbani usome kama anavyosema.
Asante sana.
Tunamkaribisha huyo Msuki wa chuo kikuu.
Mimi nashukuru sana kwa kupata nafasi ya kuzungumza machache. Nafikiri mengi yamezungumzwa na Ndugu zangu hapa, nachoweza kusema ni kwamba kwanza nimefurahi kufika hapa kuonana na watoto dogo. Niliweza kuwaambia kwamba wanachotakiwa wasome kwa bidii, wajitahidi kusoma, wajitahidi kutumia vile vitu ambavyo vimekuja hapa vizuri ili waweze kutimiza ndoto zao. Na sisi kama sisi hapa wanafunzi wa University of Dar es Salaam tuna klabu yetu pale inaitwa Rotaract Kwanza, ambao pia tuna project kama hizi, pia tuna project ya Chanika. Chanika kuna kituo cha watoto yatima ambao pia wana shida mbalimbali. Wana shida mbalimbali kama vile madaftari, ada za shule, changamoto mbalimbali. Kwa hiyo na sisi kama sisi pia tuna mpango huo, na ndio maana kama alivyosema hapa kwamba tutakuwa na ile competition kati ya wao na sisi kwa ajili ya kama vile kuonana, vile vile kuwa karibu pamoja, kubadilishana mawazo kama watoto, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nimeshukuru kupewa nafasi hii. Na namshukuru mama kwa msaada ambao anaonyesha, na nafikiri pia tutashirikiana na sisi katika nani orphanage ya Chanika. Asante sana.
Sasa tutafanya yani vitu na watoto kwa sababu leo ni siku yao. Nimefurahi, nimekuja mbali na hao pia wamekuja kuwaona watoto. What is saying? Come, Hussein. Don't worry, come. Just bring the book. Come.
Who's reading?
I'll stand with you. Come. No, the Twinkle Twinkle Star.
You, Mustafa, you come.
Put the hat on. Okay, you'll do the reading then. Come hold the book for him. Hussein, come hold the book for him, okay? Hold the book and show them. So first you will sing and then they will sing. Stand near them here.
Yep.
Stand here. Close. Twinkle.
Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. When the blazing sun is gone, when it is nothing shines upon, then you show your little light, twinkle, twinkle all the night. Weary travelers in the dark, thank you for your little spark. Who could see which path to go if you did not twinkle so?
Sasa, here. Wait. Twinkle Little Star ni nyota. Si unajua ndio? Chekechea wanaimba hii, lakini kama wewe hujapata hiyo, inasema nyota inawaka. Anasema iko juu sana kwenye mbinguni au sky mbinguni. Nasema when the blazing inaonyesha hiyo mwanga.
You stop.
Nyota inaonyesha mwanga. Wewe unaonyesha mwanga kwa kijiji chako, kwa Toangoma. Umeelewa? Eh? Inaonyesha oh, Peter, what are you doing? I don't know the words. And I was blazing on thank you show me little twinkle twinkle little star. Weary travelers in the dark. Yaani sisi tuna tabia kutembea usiku kwenye giza, lakini hii mwanga inatuonyesha hiyo njia pamba, hiyo njia ambayo inatuonyesha tukisoma tunapata hiyo njia ya kwenda. Inasema tunashukuru yani kwamba yani njia gani mimi nitume, kwa sababu niye una nyota, unakuja shuleni, mwalimu wako anakuonyesha hiyo nyota ya kukua, yani mpaka ufike chuo kikuu. Umeelewa nie? Haya, sasa tutaimba na nie. Nie utaimba. So now you have to teach them. Haya, tuanze. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder. Usifikiri yani unaona wewe yani huna mtu au nini. Wewe ni almasi kwa watu. Umesikia? Haya. Sasa huyu mwingine atasoma. Atasoma moja. Come with that book. Come here. Hii ni his senses ni nini? Hii sikio, macho, ulimi na kushika. Sasa simama tu huko, simama. Sema. I see. Sema.
I see. I hear sound. Rumble crash. Rumble crash. Across the sky. Across the sky. I see a flash. I see a flash. Me. I feel the rain on me.
As wet as I can be. I am as wet as I can be.
So what's the name? Mustafa?
Omar.
Omar.
Omari.
Okay, so from which school are you?
DIA.
DIA.
Yes.
Dar es Salaam Academy International?
International Academy.
Okay. Sasa yeye ametoka shule ya Dar es Salaam. Alafu which class?
6.
Darasa ya 6. Umeona eh? Yeye anapenda kuja kuwatembelea. Yaani kama akiwa na nafasi atakuja tena mwezi mwingine, anakuja nakaa nasoma na nyinyi. Sawa eh? Sema mwambie. Say thank you and then say
thank you.
Huh? We'll do it at the end, okay? His is a nice one. Get ready, okay? Kwenye hizi begi, hizi vitu imetoka mbali. Hizi nguo imeshonwa na bibi fulani toka huko Ulaya kwa wasichana, sawa eh? Wameshona kina bibi, wanatafuta vitambaa, yani muda yao wanashona hizi vitu. Alafu kuna hizi daftari ambao tumefatua. And just give the full one. Alafu kuna hizi tunapendelea kutembelea kwa shule tuambie yani usafi, hygiene. Umeelewa eh? Kama hizi ni sabuni ya kuosha, kuchana nywele, zimetoka yote Amerika. Wanakusanya hizi wanaweka kwenye mfuko. Hii, this is a toothbrush. Nini hii unafanya nini? Na swaki eh. Hii dawa ya swaki. Kwa kila mtu amepewa hiyo. Hii ni kuogelea, shampoo. Umeelewa inaitwa shampoo. Na hii ni cream, hii ni lotion. Baada ya kuogelea unapaka cream. Umeelewa eh? Do you know how to sing that? This is the way I brush my teeth, I brush my teeth, I brush my teeth. Unajua? Brush my teeth. Alafu nimejifunza baada ya miaka nyingi, sijajua kwamba unazunguka hivi mara 10, hivi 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 hivi. Umesikia? Sasa hivi. Alafu ulimi, unafanya ulimi. Umeelewa nie? Sio mpaka baba, mama na mwalimu akwambie.
And use the toothpaste.
Alafu si yenu. Sasa naenda huko kusoma. Nini? Sadamu? Sadamu.
Sadamu Athman. Okay. Sadamu Athman. Habiba Omar, Habiba Amani. Omar, Habiba Omar.
Habiba.
Shaida Yusuf.
Someone can you take a picture of me?
Yes.
There, Neema yes.
Yusra
So I need to take you.
Yupo fika. Mzazi. Halima Salum. Halima Daudi. Idrisa Salum. Sefu Kisogwe.
Mimi sasa nitafanya nini? Ya zawadi. Jina mwenyekiti ni nani? Simama ambao najua.
Simama naye fahamu.
Pata zawadi.
Jina la mwenyekiti.
Jina moja umekumbuka? Sudi.
Elizabeth.
Haya, sasa wanaume vipi bwana? Eh? Ngoja niulize.
Sawa.
Haya, hawa watoto, kati ya hawa watoto tatu ni wavulana tu.
I'm helping them.
Nani? Jina yake nani? Moja.
Nama.
Walimu tunawapa na walimu, yani walimu wanakabidhi na hawa Rotary. You have to kabidhi this to them.
Oh, the tablets.
Yes. Maybe you can take it that side and then you hold it with them. Yes.
Yeah.
Bado.
No, you give each one of the teachers to hold and then you all hold one. Sawa, eh? Maybe you have to stand.
Huh?
Stand on the chair.
No, this is good. This is very good, actually.
Semeni asante Buffalo. Asante Buffalo, New York. Amherst Rotary. Sema asante Amherst. Asante Amherst. Asante Bahari. Asante Bahari. Rotary. Rotary. Oye. Oye.
Asante.
Asante Rotaract.
Yeah, you can hold it.
And this too.
I don't hold the bag.
Yeah, just take pictures. We're going to give them back to the parents.
Ni kama ya simu.
The parents will invite. Fiona, these are all the parents, right?
Yeah, these are parents. And then the teachers.
Yes.
Okay, we have to move around. We have to move to next.
Yeah, okay. Okay.
You can put your tablet inside. You're welcome.
That's it?
Yeah, that's
Okay, perfect.
Kubwa, nafanya mpango. Sikiliza, I'm telling you a big shot. Wait. Story ya hii begi. Yani Tanzania nzima wana ni marufuku kutumia hii. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Haiziki miaka 400. Yeah, 400 years bado ukichimba bado. Kwa hivyo huyu rais wetu na rais wa zamani wakafikiria, akasema inaharibu environment, inaua unajua wanyama, watu, ni ghasia. Kwa hiyo hawa wamekuja na akili yao, kila mtu ukienda dukani basi unaenda anasema bag it. Unaona?
Anakwambia bag it. Alafu wameweka jina yao eti wametunga hii. Inashonwa na hao masista hapa Vikindu. Sio usione yani hivi. Wana shida, huyu baba mwingine anaenda kuleta vitambaa. Hao ndio fadhili wanagawa kwa hawa kwa Vikindu masista. Alafu wanashona wameweka Kurasini, Temeke. Mbona Temeke? Alafu mimi nimefadhili hii kwenu. Nimetoa yani kwa nie na kwa watoto ambao watakuwa graduation. Na hawa watoto ambao wana graduate watapewa hii kitabu ya Kiingereza ya form 1. Nilizindua huko China, lakini nikasema ngoja niwape hawa watoto. Yani mimi nataka, nilifurahi sana alivyoniambia 100 na kitu wamefaulu. Kwa hivyo kama wana maneno nyingi ya hii begi, wacha waseme. Now you can continue with your story about begi.
No, but you should tell them.
Mundi, you should tell them how to carry this bag.
Okay, so carry it.
You should tell them. Yeah.
See, Fiona, look here.
Atakwambia, atakuonesha jinsi ya kubeba.
This bag.
Oh, that bag.
Hiyo
Yeah.
The school bag. Umeona anavyobeba hiyo begi ya shule.
namna ya kubeba hiyo begi.
So put it on your back.
Wote waweke kwenye begi yao.
Weka nyuma ya nani ya. Hadi hapo leo.
Stand, stand, stand up, stand up.
Simama, simama.
There you go.
There you go. Oi!
Bag, oh yeah, backpack.
Big oi.
Okay.
They're going to do this cake.
Fiona, we should also take a picture outside.
Okay, I want to do it.
Yeah.
Put them one of the bags. Put them on the bags.
Yeah.
Yeah. Put them one of the bags.
You gave it to us? Hussein. Hussein.
Can I have two, please?
Oh Lord, it's all on the rock.
It's okay. I don't drink, I'm just driving. I'm just a DD for today. Actually, my whole life I've been drinking.
Okay, we have one more reading. Hiyo begi toa hiyo. Chini. Yellow. Kila rangi ina maana yake. Umeelewa eh? Aya, sasa yeye atasema seven colors in the sky. Read it.
Okay. Seven colors in the sky.
So many. Seven colors in the sky.
Seven colors in the sky. Make a rainbow way up high. Make a rainbow way up high. Red is the first color. Red is the first color. In my rainbow. In my rainbow. I'll paint more colors. I'll paint more colors. And watch it grow. And watch it grow. Orange is the second color. Orange is the second color. In my rainbow. In my rainbow. I'll paint more colors. I'll paint more colors. And watch it grow. And watch it grow. Yellow is the third color. Yellow is the third color. In my rainbow. In my rainbow. I'll paint more colors. I'll paint more colors. And watch it grow. And watch it grow. Green is the fourth color.
Green is the fourth color. Green is the fourth color in my rainbow. In my rainbow. I'll paint more colors. I paint more colors. And watch it grow. And watch it grow. Blue is the fifth color. Blue is the fifth color of my rainbow. Of my rainbow. I'll paint more colors. I paint more colors. And watch it grow. And watch it grow. Indigo. Indigo. Indigo is the sixth color. In my rainbow. In my rainbow. I'll paint more colors. I paint more colors. And watch it glow. And watch it glow. Violet. Violet is the seventh color. Is the seventh color. In my rainbow. In my rainbow. Look, I finished. Look, I finished.
Nani anaweza kusema rangi zote?
Yes, njano. Blue, good. Nyekundu, good. Kijani, green, good. Pink, good.
Orange.
Orange, good. But the special claps to Omar.
Oman, Hussein, and Mustafa.
Omar and Hussein.
Same.
Hey, stay. Let's make a special clap.
Thank you. You did the best. You're the stars of DAI. Wanaenda shule huko Dar es Salaam. Sawa eh?
Yeah.
Rotary, JP, and Saad, and Mustafa, Hussein, and Oman, and my friends from Kwanza University, Elizabeth Sudi, and Neema, and Jonas. Jonas? Jonas. Would you like to say a few words if you want? And we break for lunch and then we go.
And then pictures.
Okay, yeah, pictures.
We should have a big group picture.
Tunataka kutoa na watoto nje, alafu walimu.
Go and sit. We are getting ready to sit. Sit.
Omar, Omar.
Up.
Elizabeth is coming.
Hey, it's here.
Kwa majina naitwa Elizabeth Kiwanga, ni mwanafunzi katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na ni Mbena kwa kabila. Nimefurahi sana leo kuja hapa jamani, kweli nimefurahi sana, maana sisi tunafanya project yetu huko Chanika, hatujawahi kuwa na kitu kikubwa hivi. Watu tunaenda kuwatembelea kidogo kidogo na nini, hatujawahi kuwa na kitu kikubwa hivi. Tumejifunza sana leo kutoka kwenu na kutoka kwa hawa wakubwa zetu pia, na tunatumaini kwenye competition itakayofanyika tutawashinda. Kwa hiyo jiandaeni vizuri. Jiandaeni vizuri, tutawashinda.
You know what she's saying? She's saying in the competition they will win.
We will
This club. I can't sing.
Okay.
Ask her how is she getting back to Dar.
You should be supporting us. You are mother club.
How are you getting back to Dar?
Okay, basi ndio hicho tu. Nashukuru sana nimefika hapa leo. Natumaini siku zingine tena wakija na mimi nitakuja tena. Kwa hiyo asanteni.
Tutatembea, naona Jumatano nitarudi tena kuwapa mfuko ya hiyo ambao msaada nyingine, some of the donation that Next Insurance and wameagana, nitawapa mchele naona kilo 5 5 kwa kila watoto. Sasa tunataka
Basi kamati ya shule na uongozi mzima wa shule.
Waeni hii nyuma yenu. Wanataka walimu wae hiyo begi nyuma.
Nipende kuongezea tena kutoa Shukrani za dhati kwa hafla hii na kwa misaada hii kwa watoto wetu.
Tunatoa picture.
Basi na mimi naamini kwamba kule Chanika hamtatushinda kama. Kwa hiyo wazazi tuendelee kuwasapoti watoto, walimu tuwasapoti watoto, lakini pia Tuendelee kuwa support.
Anaenda kule. Yes. Smile.